Wapenzi watazamaji popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Karibu niwapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Ezra, zidi kunifuatilia, zidi kupiga subscription. Kuapishwa kwa dikteta Samia Suluhu hakumaanishi kwamba hawezi akapigwa msasa na hawezi akamulikwa na hawezi akatolewa mamlakani. Tumeona marais wengi wakitolewa mamlakani. Tumeona marais wengi wakipigwa msasa wakiwa mamlakani. Na tumeona mataifa mengi yakikataa marais ambao wako mamlakani ambao wanaendeleza udikteta. Ndugu zangu wa Tanzania, ninazungumza na nyinyi. Nina imani kwamba mtandao Tanzania umerejeshwa. Sasa wengi wenu mnaweza mkanitazama. Nikope masikio yenu kwa dakika chache niweze kuzungumza na nyinyi. Wacha niwaibie siri. Ninajua mulikuwa na matumaini mengi kwamba Samia ataenda. Lakini wacha niwaambie hivi, kuapishwa kwake kama rais wa Tanzania haimaanishi kwamba hawezi akaenda. Ninajua ameweza kuwaua watu wengi Tanzania. Kuapishwa kwake hakuwezi kukafanya kwamba asiende nyumbani. Baada ya kuapishwa Samia Suluhu kama rais wa Jamhuri ya Tanzania kwenye kura ambazo aliweza kuiba, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, huo ni muungano wa mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, kwa lugha ya Kimombo yanaitwa SADC, Southern African Development Community, kwa lugha ya Kiswahili Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Muungano ule wa mataifa yale yameweza kujitokeza mahala ambapo Tanzania ni mojawapo ya ule muungano wa mataifa hayo, yamejitokeza na kukemea uchaguzi ambao ulifanyika Tanzania, uchaguzi ambao haukukuwa wa kidemokrasia. Vile vile European Union EU au kipenda mataifa ya Ulaya nayo yamejitokeza kukemea udikteta na mauaji ambayo yalitendeka Tanzania pamoja na wizi wa kura ambazo zilifanyika Tanzania. Naomba tuanzie na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, kisha tuende muungano wa mataifa ya Ulaya. Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, Southern African Development Community, wamesema hivi. Sitaweza kusoma barua yote ila nitasoma kipengele cha mwisho au kipenda haya ya mwisho. Inasema hivi: overall, the 2025 general election in the United Republic of Tanzania fell short of the requirement of the SADC principles and guidelines governing democratic elections. Wanasema hivi, uchaguzi ambao ulitendeka Tanzania haukufuata kanuni za mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, mataifa ambayo yanashabikia uongozi salama, mataifa ambayo yanashabikia uchaguzi wa wazi.
Mataifa ambayo yanakemea mauaji ya wananchi. Na ukiweza kuangalia wananchi watukufu wa Tanzania hawakukuwa na makosa, ila tu Dikteta Samia aliweza kuwaua akawajeruhi wengine kwa sababu walikuwa wanapigania haki zao, kama vile uchaguzi wa haki na huru, reforms ziweze kufanyika Tanzania, na kama vile kuhakikisha kwamba Tanzania inajipatia katiba mpya. Lakini Dikteta Samia akafumba masikio, akafunga masikio na akafumba macho, akaachilia maafisa wa polisi kuweza kuwaua Watanzania. Demokrasia ni pale ambapo unapata kwamba wananchi wanashiriki kwenye uchaguzi kwa pamoja, uchaguzi wa haki na huru, uchaguzi ambao wananchi wanachagua viongozi wao. Lakini uvunjaji wa demokrasia ni pale ambapo unapata kwamba viongozi ambao wako mamlakani wanajilazimisha ili kuendelea kusalia mamlakani. Hiyo ni ripoti ya kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Ripoti kutoka European Union, ukipenda mataifa ya Ulaya, iliweza kusomeka hivi, naomba nikusomee. Tanzania, statement by High Representative on behalf of the European Union on the election in Tanzania. The European Union takes note of proclamation by the Independent National Electoral Commission of Tanzania and the Zanzibar Electoral Commission of the results of the presidential elections held on 29th October. The European Union is very concerned with the events that occurred throughout the election day and that are still ongoing, including violence and internet shutdown, as well as reports of irregularities in the election processes. In some places, reliable reports of large number of fatalities and significant injuries are extremely concerned. The European Union urges authorities to exercise maximum restraint to preserve human lives. The lack of level playing field in the run-up of the elections was marked by reports of abductions and disappearances and violence limiting the civil and democratic space. The EU, ukipenda European Union, calls for the release of all detained politicians and the transparent and fair trial of those arrested on a sound legal basis, and for swift and thorough investigation into all reported incidents of abduction and disappearances and violence. Unasikia mataifa ya Ulaya yameweza kuzungumzia uchaguzi Tanzania ambao haukukuwa wa haki na huru, uchaguzi wa wizi, irregularities, uchaguzi wa wizi, uchaguzi ambao uliweza kusababisha maafa, uchaguzi ambao uliweza kusababisha wananchi wengi wakaumizwa, uchaguzi ambao uliweza kusababisha mali ya wananchi wa Tanzania yakaharibiwa na dikteta Samia, uchaguzi ambao ulisababisha wengine wakatekwa nyara. Mataifa ya Ulaya yanasema hivi, hatua kali zinapaswa kuweza kuchukuliwa, uchunguzi ufanywe ili kuweza kuona ni akina nani ambao waliweza kuwaua Watanzania. Vile vile wanaomba wale ambao waliweza kutekwa nyara waachiliwe. Ninashangaa ukiangalia mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yamezungumza vizuri, SADC. Mataifa kutoka Ulaya yamezungumza vizuri, lakini kuna muungano wa East African Community, Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Mashariki, haijaweza kutoa ripoti kuangazia machafuko ambayo yalitendeka Tanzania, na badala yake marais ambao wako katika muungano wa Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini, yani mataifa ya Afrika Mashariki, wameweza kujitokeza na kuweza kupongeza Dikteta Samia kwa ushindi. Ni jambo la kusikitisha sana. SADC kutoka Afrika Kusini, European Union kutoka Ulaya Wanazungumzia machafuko ambayo yalitendeka Tanzania, lakini mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mataifa ya Kenya, Uganda, Rwanda, Somalia hawajaweza kumulika machafuko ambayo yalitendeka Tanzania kwa sababu wanajua kwamba wameunga ushindi wa mauaji Tanzania, kwa sababu wanajua kwamba hata wao kesho huenda wakawaua wananchi ili waweze kushindania uongozi na watahitaji hongera. Mfano kama mtu ambaye anaitwa Yoweri Kaguta Museveni, dikteta wa Uganda, alijitokeza na kumshabikia mtu ambaye anaitwa Samia Suluhu kwa ushindi. Mfano ukiweza kuangalia hapo, aliandika hivi upande wa Twitter: I congratulate Her Excellency Samia Suluhu, President of the United Republic of Tanzania and the Chama cha Mapinduzi CCM Party on her re-election as President of Tanzania. This victory reflects the confidence that the people of Tanzania have in the leadership and vision. Uganda and Tanzania share historical bonds of friendship and cooperation. I look forward to working with President Samia. Hata sitaki niendelee kusoma. Unasikia huyu dikteta wa Uganda anampongeza Samia eti kwamba tunakupongeza kwa sababu uliweza kuibuka mshindi, eti kwamba wananchi wa Tanzania walikupigia kura. Wacha nikuulize hivi, ile siku ya kura Tanzania walikuwa kwenye maandamano. Samia akasema kwamba alishinda kura kwa kuibuka mshindi kwa kupata kura milioni 31. Hizo kura zilitoka wapi? Ambazo huyu dikteta mwenye amekuamilia mamlakani Uganda anajitokeza na kusema eti kwamba Samia aliweza kushinda, na hivyo basi inaonyesha kwamba Watanzania waliweza kumchagua kwa wingi. Huo ni upuzi. Huyu ni yule dikteta mwenye amekwamilia mamlakani tangia miaka ya 80 Uganda. Ndiye ameweza kuzika uchaguzi wa wazi Uganda. Sasa anataka kupongeza uchaguzi wa wizi Tanzania. Na Kenya, William Ruto mwenye na yeye aliweza kuwaua vijana kipindi cha maandamano ya mwaka 2024 aliweza kumpongeza Samia Suluhu. Ninashangaa mataifa ya Afrika Mashariki yao marais wao hawaangalii machafuko ambayo yalitendeka Tanzania, ila wanaangalia kumpongeza yule ambaye aliweza kujiweka na kujitangaza kama rais. Ni upuzi na ni jambo la kusikitisha. Angalia gazeti kama vile The Standard, wanasema kwamba a blood crown, yani maapisho ya damu. Mtu anaapishwa baada ya kuweza kuwaua wananchi wa Tanzania, wananchi zaidi ya 3,000. Ni jambo la kusikitisha. Vile vile The Standard wakaweza kusema kwamba Tanzania's massacre, picha zenye ziko hapo zinasikitisha, zinavunja moyo. Alafu utapata marais wengine wanajitokeza na kuweza kupongeza Samia. Samia ni dikteta. Watu wangu wa Tanzania, kuapishwa kwa Samia Suluhu hakumaanishi kwamba aweze akatolewa mamlakani. Kuapishwa kwa Samia Suluhu hakumaanishi kwamba sasa hawezi akamulikwa. Mko na uhuru wa kumumulika, mko na uhuru wa kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuchukua lawama za mauaji Tanzania. Asante sana mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.